Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ni siku nyingine tena nakukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa, na zile ambazo tumekuandalia hii leo ni kwamba vijana 300 huko nchini Kenya wapatiwa mafunzo kuepusha baa la nzige. Mradi wa IFAD wabadili maisha ya wavuvi huko nchini Msumbiji. Kulikoni? Na mashinani basi hii leo tunabisha hodi nchini Syria kwa msichana Tasnim. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumatatu ya Februari 17 mwaka 2020. Karibu. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Kenya limeanza kuwafundisha vijana 300 wa jeshi la huduma ya vijana nchini humo NYS mbinu za kukabiliana na nzige wa jangwani ambao wameripotiwa kuvamia taifa hilo la Afrika Mashariki tangu mwezi Disemba mwaka jana. Taarifa kamili na Arnold Kayanda.
Hatua hiyo ya FAO ni sehemu ya mpango wake wa utekelezaji wa kuimarisha uwezo wa serikali ya Kenya wa kufuatilia harakati za nzige hao na hivyo kufikisha idadi ya wafuatiliaji wa nzige hao kuwa 600. Kampeni za kutokomeza nzige hao zinahusisha timu hizo za ufuatiliaji kukusanya taarifa kuhusu makazi na idadi ya nzige hao, taarifa ambazo zinatumika kupanga mikakati ya kuwadhibiti nzige sambamba na hatua za kuzuia. Mafunzo hayo yanaongozwa na mtaalamu kutoka Morocco, ambapo Kelo Hasame kutoka NYS akimwakilisha waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi nchini Kenya amesema serikali inaimarisha juhudi zote kuepusha baa la nzige. Kupitia mafunzo hayo, vijana hao wataweza kushiriki katika upulizaji wa dawa kabla ya nzige hawajakomaa na kuweza kuruka kwa makundi. Nzige hao waliingia Kenya wakitokea eneo la kaskazini na sasa yaripotiwa kuwa wako katika kaunti 17 nchini humo. Kaimu mwakilishi wa FAO nchini Kenya Tobias Takavarasha amesema uwepo wa nzige hao ni shambulizi dhahiri la harakati za shirika hilo za kutokomeza njaa, ukosefu wa chakula na utapiamlo, na kwamba hofu yao sasa ni kwamba kizazi hiki cha kwanza cha nzige ambacho kimetokea Ethiopia na Somalia kinazaliana, na pindi mayai yao yatakapototolewa utakuwa ni msimu wa upanzi na uchipuzi wa mazao. Wataalamu wanasema kuwa kipindi cha nzige wa jangwani kuzaliana ni kati ya mwezi Januari na Machi, na hivyo FAO na serikali ya Kenya wameweka mpango wa pamoja miezi 6 huku wakifuatilia hali ilivyo. Mwelekeo wa wadudu hao waharibifu hutegemea upepo, na kwa siku moja wanaweza kwenda umbali wa kilomita 150.
On a vu apparaître.
Walinda amani wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS wamekarabati maktaba ya watoto na kuijaza vitabu vipya na vilivyotumika ili watoto hao wanaoishi ndani ya vituo vya ulinzi wa raia vya Umoja wa Mataifa kwenye mji mkuu wa Sudani Kusini Juba waweze kupata fursa bora katika maisha yao. Maelezo kamili na Grace Kaneiya.
Nyakan Yenjiek ni mwalimu wa shule ya msingi ambaye alivutiwa na kitabu kilichoangazia barubaru kutoka Marekani cha Diary of a Wimpy Kid, ambaye uzoefu wake ni kitu kigeni kwa mwanamke huyo anayeishi kwenye kituo cha ulinzi kwa familia zilizofurushwa Juba. Nyakan yuko katika hali bora kuliko watu wa umri wake, kwani alifanikiwa kupata mafunzo ya kuwa mwalimu na katika umri wa miaka 23 amejitoa kwa ajili ya kukipa kizazi kijacho fursa alizozikosa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini.
Education is very important because it gives knowledge and it makes you to be busy at it gives knowledge and it makes you to be busy at school.
Anasema elimu ni muhimu sana kwa sababu kwa kuwapa wengine maarifa inakufanya uwe unashughulika shule na utawaza tu kuhusu shule.
Yeah, you will just think of school.
Mamia ya watoto wanahudhuria shule ya msingi ya Hope katika kituo hicho cha ulinzi wa raia, wengi wakiwa wamezaliwa hapo baada ya wazazi wao kusaka hifadhi kukimbia machafuko ya mwaka 2013, na wengi hawajapata kushuhudia maisha nje ya kituo. Licha ya kwamba wanapata huduma za msingi ikiwemo chakula, maji, huduma ya afya ya msingi na elimu, lakini wameshindwa kufikia uwezo wao kamili maishani. Kwa kutambua utayari wa watoto kusoma, mshauri wa polisi wa Umoja wa Mataifa Elizabeth Joyce Nissen kutoka Norway aliwaomba wafanyakazi wenzake wa UNMISS kutoa vitabu vyao vikuukuu, na ikawa mradi mkubwa zaidi ambapo walinda amani wengine walichukua fursa hiyo kubadili maisha ya watoto.
There is a tea place over there with a lot of young people.
Kuna sehemu ya kunywa chai ambapo kunakuwa na vijana wengi.
I was sitting talking with them, and they were a little bit frustrated because they had not had the possibility to go to the university because they don't have the money.
Siku moja nilikuwa nimeketi ninazungumza nao na walikuwa wamekata tamaa kwa sababu hawakuwa na uwezekano wa kwenda chuo kikuu kwa sababu hawana fedha.
And then I said, yeah, but what about books?
Lakini nikawauliza, na vipi kuhusu kusoma vitabu?
What about reading books?
Wakasema wangependa kusoma vitabu lakini hawana vitabu vyenyewe.
Oh, of course we will love reading books, but we don't have it. And then I said, okay, if I bring books, would you like to read them then?
Kisha nikawauliza iwapo nikileta vitabu kama wangependa kuvisoma, wakasema hiyo ingekuwa vizuri.
And they, yeah, that would be fantastic. And then I got the idea, oh, maybe I should make a library for these people because they want to read English, they want to practice English, but they don't have the possibility, and many of these people in here.
Hapo nikapata wazo, labda naweza kukarabati maktaba hapa kwa sababu watu wanataka kusoma Kiingereza lakini hawana fursa hiyo, na hapo ndipo wazo hilo lilitokea.
So that's how the idea come up.
Kwa upande wao, walimu katika shule wanasema maktaba itasaidia kuwapa matumaini wanafunzi. James Scott Nyon ni mwalimu katika shule ya msingi ya Hope.
Those who got traumatized will be pleased by some book if they will read them.
Wale ambao wamepata kiwewe watafurahishwa na baadhi ya vitabu wakivisoma. Najua maisha ni magumu sana.
I know life is very difficult here.
Kwa sababu ya elimu hiyo watu wanahisi hawaishi maisha magumu sana.
Because of this education, people feel that they are not in a very tough life.
Kwa sababu ya UNMISS watu wanahisi wana furaha. UNMISS imewasaidia.
Us in terms of security, it is giving us services like those books, right?
UNMISS wapo nasi, wakitulinda kiusalama. Wanatupatia huduma kama vile vitabu, kwa hiyo watu wanafurahi wakati wako shule.
So people are happy when they are in the school.
Na punde basi ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa mtoto Tasnim, mtoto mkimbizi huyu wa ndani kutoka Syria ambaye anazungumzia maisha yake hivi sasa. Usibanduke.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kutangazia kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tembelea basi wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa zaidi, na hali kadhalika kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Tunasonga mbele. Mradi unaoendeshwa na mfuko wa kimataifa kwa ajili ya maendeleo ya kilimo IFAD ujulikanao kama Propesca umebadili maisha ya wavuvi wengi wanaoishi katika mwambao wa Msumbiji, wavuvi ambao walihofia uvuvi wa kupindukia na mabadiliko ya tabia nchi. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Karibu katika kijiji cha Zalala kwenye pwani ya mchanga ya Msumbiji. Ni kijiji kidogo lakini kilichosheheni mambo mengi. Wakazi wake kwa asilimia kubwa ni wavuvi, na uvuvi umekuwa ni sehemu ya maisha yao, ukichangia asilimia kubwa ya uchumi wa taifa hilo. Lakini kwa mujibu wa IFAD, siku za hivi karibuni hii imeanza kubadilika, na ni kutokana na uvuvi wa kupindukia, mahitaji mengi kupita kiasi na uwezo na mabadiliko ya tabia nchi, na kuwa tishio kubwa kwa uchumi, maendeleo na maisha ya wakazi wa eneo hilo. Na ndio maana mradi wa Propesca ulianzishwa na IFAD ili kusaidiana na serikali ya Msumbiji kushughulikia changamoto hizo katika majimbo yote 7 yaliyo kwenye mwambao wa nchi hiyo, wakishirikisha jamii kwa kuwapa mafunzo ya uvuvi wa msimu, ukaushaji wa samaki na njia nyingine za kuhifadhi samaki kwa muda mrefu. Zaidi ya watu 280,000 wameshapata mafunzo hayo, na zaidi ya nusu ya watu hao ni wanawake. Miongoni mwao ni Mariam Femino.
Tenho 27 anos.
Ninaitwa Mariamu, nina umri wa miaka 27.
Eu sou comerciante, sou vendedor de peixe, comerciante, sou vendedor de peixe e peixe salgado.
Ni mwanamke mfanyabiashara ya ujasiriamali, nachuuza samaki wabichi na waliokaushwa kwa chumvi.
Mariam alihamia Zalala mwaka 2013. Alianza na biashara ya kuuza soda na keki kwa wavuvi, lakini sasa asante kwa mafunzo ya Propesca, kwani biashara yake ilikuwa na ikageuka kuwa ya samaki.
Projeto ila ya pesca ena ajudar kupanya kobiri
Mradi wa Propesca umetusaidia na kukabili maisha yetu ili tuweze kusaidia familia zetu. Katika mradi huu nimejifunza kukausha samaki kwa kutumia chumvi. Nimejifunza ni nyavu gani za kutumia na nyavu aina gani zinaruhusiwa wakati wa msimu wa uvuvi.
aretala mpashini manire rakeudale aretale kiraka na mia.
Mariam amejifunza pia kupika na hata kuoka keki za samaki, lakini sasa pia amejiunga kwenye chama.
Tambe
Mradi umenisaidia kujiunga kwenye ushirika. Tuko wanawake 10 tunaochuuza samaki. Nimejifunza kutengeneza pesa.
mwira bolado.
IFAD inasema mbali ya kubadili maisha, mradi huo umesaidia maendeleo ya kiuchumi kutokana na uuzaji wa samaki, kuboresha miundombinu ya biashara, lakini pia kuimarisha taasisi na kuboresha lishe.
Na sasa basi, kama nilivyokuahidi, ni mashinani ambapo mtoto Tasnim anaeleza jinsi mashambulizi ya anga nchini Syria yalivyoathiri maisha yake.
Mimi ni Tasnim kutoka Sajne. Nina umri wa miaka 10. Tulilazimika kuhama kwa sababu ya mashambulizi ya anga. Tunaishi kambini na familia yangu na ndugu zangu. Mvua ikinyesha hatuwezi kutoka ndani ya hema kwa sababu ya matope. Niko katika darasa la 5. Kwa mwaka mmoja sikuenda shule. Nilikuwa mwanafunzi bora, Nilikwenda shuleni na marafiki zangu. Matokeo yangu yalikuwa bora zaidi, lakini tulipofika kambini, niliacha kwenda kwa sababu hapa hakuna shule.
Shukrani sana Tasnim kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kwa sasa.